Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu ufuatilie zoezi la uchangiaji wa ujenzi wa kanisa jipya hapa Nungwi, Jimbo Katoliki Zanzibar. Hapa kuna waamini kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo wageni kutoka Kongo, Afrika Kusini na majimbo mengine kama Kahama, Geita na Mwanza.
Kuna jambo la kujifunza hapo kwamba kumbe unaweza kuchangia ujenzi wa kanisa Katoliki jimbo lolote, parokia yoyote utakakokuwa. Ukikuta kuna zoezi la namna hiyo, ujue una bahati, maana unakuwa umebahatika kumjengea Mungu nyumba. Tumsifu Yesu Kristo.
Siwezi kuacha kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu aliyeniumba mimi, kwani ananijalia mengi yasiyohitaji. Siwezi kuacha kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu aliyeniumba mimi. Siwezi kuacha kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu aliyeniumba mimi, kwani ananijalia mengi yasiyohitaji. Siwezi kuacha kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu aliyeniumba mimi, kwani ananijalia mengi yasiyohitaji.
Tangazo jingine, Paskali na Melania jana waliwafunda walimu takribani 30. Tulifurahi. Leo watatuendeshea harambee ya ujenzi muda huu, na baadaye watatupa semina sisi sote mara baada ya misa takatifu. Na ndio maana mwanzo nilitangaza badala ya kutumia bahasha, Paskali na Melania leo watatuongoza katika harambee kwa kila ambacho uliandaa kama kwenye bahasha, na utatoa zaidi pengine. Kwa hiyo tuwaunge mkono Bwana Paskali na Melania katika ujenzi wa kanisa letu. Tangazo jingine, wageni ambao wametufikia mara yao ya kwanza kusali nasi parokiani kwetu, tunawakaribisha watusalimie.
Shalom. Shalom. Okay. Mimi ni Elodia, natoka kule Congo Democratic, RDC. Nakuja hapa mu holidays, nafanya juma moya tu, juma moya. Last Friday I will be back to Dar es Salaam. And after a week I will be back at Congo.
Yes.
I'm staying in Lubumbashi, the second town of the country.
Yeah, so we're from South Africa, Johannesburg. We're from Johannesburg. My wife and my three children and my sister-in-law, Colleen. And we just came here for a few days for a holiday, for a break. But we actually spend a lot of time in a mission called the Alpha and Omega Mission, which is a Catholic mission. And I've given Father some of our books. And we're working with Jesus' messenger for his second coming. Fernanda de Sequeira, she's a little Portuguese lady, and she's very humble, and she gets messages from Jesus and our Father and our Blessed Mother every day. And it's all about praying the Rosary, coming to Holy Mass, Confession, sacrificial love. Everything the church has been teaching for 2,000 years. So we've got nothing to worry about. All we just need to be is be close to Jesus and be cleansed of our sins through the sacrament of confession. Yeah.
Jamani, nimeipata hiyo yote yote. Haya, kwa kifupi tu, wanasema anatoka Johannesburg, yuko na familia yake, mke, watoto na shemeji, na wamekuja wako hotelini kwa likizo, lakini kubwa ni kwamba wanaishi maisha na wanafanya utume wa kuwahamasisha watu katika tulichosema hapa cha malengo ya Mkristo kwamba ni kupata uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo wanashirikiana na watu ambao wanaandika vitabu, na jana amenipatia vitabu vya kumpa baba askofu na vingine vya kwangu kwa ajili ya basi ya kujua wanachofanya, kuhamasisha watu namna ya kujiandaa kwa maisha ya uzima wa milele. Wanafanya hiyo kwa maandishi, kwa kuandika hivi vitabu, wanafanya hiyo kwa kuhudhuria misa takatifu, kwa kuungama sakramenti ya kitubio na sakramenti nyingine zote. Lakini kubwa kuliko yote, wanafanya hivyo kwa kuhamasisha watu kujiandaa kwa ujio wa pili wa Kristo. Thank you very much. That's a good mission.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama Mungu yuko upande wetu,
Nani anayeweza kupambana nasi?
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema, ndiyo asili yake.
Basi tuwakaribishe wageni. Pasha, pasha, pasha. Wageni msipashe. Sasa wageni wasipashe. Au basi. Pasha, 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 pasha. Tutapiga 3, 2, 1. Pasha, pasha, pasha. Elewa baba. Pasha, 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 pasha. Twende. Karibuni wageni.
You're most welcome, karibu sana Wakongo na karibuni watoka Kahama, mjisikie mpo nyumbani. Hii ndo kanisa la watakatifu wote.
Kupata baraka kadiri tunavyomjengea Mungu, kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku si wote wenye bahati ya kuweza kumjengea Mungu kanisa.
For the English speaking, according to the first book of Chronicles, chapter 22, chapter 2, and chapter 29, it's not all who are invited to construct a church or to contribute for churches' constructions. There are only few who are lucky and those who love God. So long as we are here and we are all invited to contribute for the construction, for the ongoing construction of this church, of this sub-parish of Nungwi, the Church of All Saints, then we should count ourselves lucky and we should be happy for that. Should we clap for that? Kwa kuwa sio wote wenye bahati ya kuchangia kujenga kanisa. Mwambie jirani yako una bahati sana leo kualikwa kuchangia kumjengea Mungu kanisa. Mwambie. Daudi, Mfalme Daudi alikusanya mamilioni ya fedha. Alikuwa na matirio nyingi sana. Akawa amepania amjengee kanisa la kimataifa. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia Daudi, sitaki unijengee kanisa kwa sababu mikono yako ni michafu, unanuka damu, vita nyingi umepigana, umeua watu wengi. Kutoka kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 20. Na Mungu akamwambia, yani kukuhurumia tu, nitakuletea uzao, utamzaa kijana wako ataitwa Suleimani. Huyo Suleimani huyo ndio naweza nikaruhusu anijengee kanisa. Sasa kwa sababu sio wote huwa wanaruhusiwa, ni sifa zipi?
Watu gani wanaruhusiwa kumjengea Mungu kanisa? Wenye sifa zifuatazo. Kwanza, wenye akili. Muulize jirani yako, una akili? Wenye akili wanapewa nafasi ya kumjengea Mungu kanisa. Sifa ya pili ni wale wanaompenda Mungu. Muulize jirani yako, unampenda Mungu? Anasemaje? Yes. Kwa hiyo wale wenye akili wanaompenda Mungu, Mungu huwa anawapa nafasi ya kumjengea kanisa. Sifa ya tatu ni wale wanaomwamini lakini pia ambao wanamheshimu Mungu, kwa sababu Mungu ndio aliyeanza kutuheshimu sisi. Kisoma Zaburi ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10, anasema mtu ni nini mpaka umfikirie? Umemuumba punde kidogo tu sawa na wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo ameanza kutupaisha, kutupa heshima. Hivyo anapokualika umjengee kanisa, ujue una bahati sana, maana angeweza kukuambia ondoka na pesa yako, ondoka na chochote ulichonacho hapo, unifai. Lakini tunapopata nafasi kama hii tuitumie. Kuna watu nakuta ana nafasi kama hii, halafu anapeleka buku, anapeleka shilingi 2000, lakini hela anazo. Jenga. Bwana wetu Yesu Kristo, nikimalizia, yeye anasema jiwekeni hazina wapi? Mbinguni. Sasa mbinguni ni wapi? Kristo ameyasema haya kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 20 hadi ya 21, kwamba huko hata kutu na nondo hawawezi kuzitafuna. Sasa ana maana gani? Kristo anatuambia kanisa ni mwili wake wa fumbo. Kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 1 aya ya 12 hadi ya 20. Ile aya ya 18 anasema yeye ndio kichwa cha huo mwili, yaani kanisa. Kwa hiyo unapochangia kanisa, ina maana unamchangia Yesu moja kwa moja. Mwambie jirani yako unamchangia Yesu moja kwa moja. Sasa faida yake ni nini? Faida yake ni hii kwamba unapomchangia Yesu kwenye ujenzi wa kanisa, huwa lile kanisa kadiri linapofanya kazi, kanisa linatakatifuza malimwengu. Kuna masakramenti ya maadhimisho humo, watu wanabatizwa, ndoa zinafungwa, watu wanaungama, watu wanapokea kanisa. Kila neema wanayoichota, wewe unapata gawio. Yaani unakuwa kama umeweka hisa.
Tunaambiwa kwamba tunakuwa kama tumeweka hisa. Ina maana kadiri unavyomtolea Mungu na unaweza kujiwekea baraka zako. Kile ambacho watu wanakuja kuomba na kupata, na wewe unapata faida. Sema ninapata double profit. Kwa sababu wewe si ulitoa ya kwako, lakini watu wanavyoomba na wewe unapata lile gawio, ndio maana ya hiyo hisa. Kwa hiyo tunapaswa kila mmoja mwenye akili, mwenye busara na heshima, aliyepata nafasi ya kuweza kuwa hapa, kuweza kumjengea Mungu kanisa. Na tunajua kwamba hakuna ambaye aliomba maombi kuzaliwa duniani, si ndio? Kuna ambaye alimwandikia Mungu maombi, naomba mimi leo niweze kuamka salama na niweze kuja kanisani? Sasa kama hakuna ambaye aliweza kumwandikia Mungu maombi, basi si kwa ujanja wetu tunayoyafanya au tunayoyapata, ni kwa mapenzi ya Mungu tu, sisi peke yetu hatuwezi. Kwa maana hiyo tunapaswa kumrudishia sifa na utukufu kwa kile kilichonona, kwa kumjengea nyumba, ili tuweze kupata baraka zaidi, kuwasaidia wengine katika kutakatifuza malimwengu. Na hili ndilo kanisa la kisinodi, yaani tutembee pamoja katika ujenzi huu.
Thank you, brother from South Africa. We are happy that you are there to promote, but also to take Jesus to all the nations. And the message is that should we prepare ourselves to merit the kingdom of God. So, as we are invited to contribute for the construction of this church, we are prepared to contribute For building the invisible body of Christ, because Jesus is the head of the church, according to the letter of St. Paul to the Colossians, chapter 1, verses 12 to verses 20. Verse 18, Jesus is the head of the church. So if Jesus is the head of the church and we are invited to contribute to build, to construct a church, then we count ourselves lucky. And Melanie was saying, lucky are those who help others to follow Jesus, according to the letter of St. James, chapter 5, verses 19 to 20. That those who contribute, they get double profit. The first profit is they save the souls of those who will be helped, but they save their own souls and a number of their sins will be forgiven. So that's the profit we are aiming for. For that reason, now we are inviting all those who are here. Tuwakaribishe wote jamani. Mimi nashika kisonzo na Melania atashika kisonzo. Tuje wale mnaojisikia moyo wa kupenda. Wageni kwa katekista. Naomba viongozi wa parokia, viongozi jumuiya ya watakatifu wote, viongozi.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Nawatakieni nyote Dominika njema. Asanteni sana.
Siwezi kuacha Ya mengi yasiyo idadi. Ninayo afya ya mwili na roho, zawadi hii yatoka kwa Mungu. Kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kuacha kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu aliyeniumba mimi, kwani ananijalia mengi yasiyo idadi. Siwezi kuacha kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu aliyeniumba mimi, kwani ananijalia mengi yasiyo idadi.
Asante, makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo.